Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ayyuhal ahibba, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika minal bid'i wa minan nar. Ahibba, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha kuiswali swala hii ya magharibi tena kwa jamaa. Kwa hakika hii ni neema kubwa sana miongoni mwa neema ambazo tumeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kipindi hiki cha magharibi, kwani kuna wengi ambao hawakuona umuhimu wa kuhudhuria katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya ibada, wakaendelea na mapumziko yao, wakaendelea na majukumu yao na kazi zao. Lakini wewe ukaamua kuacha majukumu, ukaamua kuacha kazi, ukaamua kuacha mapumziko, ukaja hapa kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika hii ni neema, na kwa neema hii unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pili, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kubakia katika kikao hiki cha kheri, kikao cha kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo huwa halipendwi na nafsi, halipendwi na sheitani. Unapopambana na sheitani ukamshinda, ukapambana na nafsi ukaishinda, na ukahudhuria katika darsa kama hii, wallahi hii ni neema, na kwa neema hii tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Maana bila kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala hatutaweza kukaa sawa. Kuna mambo mengi ambayo yanapita, mambo mengi yanapita huko duniani, mambo mengi yanapita katika vyombo vya habari, mambo mengi yanapita katika mitandao ya kijamii. Kuna wajamaa wanafanya kazi kubwa sana ya kupinga kwamba hakuna Mungu, kitu kinachoitwa Mungu hakuna, na wanasema wazi Uislamu sio dini ya sawa, Uislamu sio dini ya kweli, na kuwaeleza watu kwamba mnadanganywa. Sasa Waislamu kama watakaa bila kuisoma dini yao, na kwenye mitandao watu wanapitia na wanasikiliza maneno kama hayo, yanaathiri. Unaweza ukaathiriwa ukashangaa unabaki hauna dini.
Lakini mtu kama atakuwa anahudhuria katika durusi kama hizi, anasikiliza, na darsa kama hizi kwa hakika zinapandisha imani, zinampa Muislamu yaqini ya kuendelea kuwa na yaqini na dini yake. Lakini kama watu hawakai katika durusi kama hizi, bila shaka watakuwa ni wenye kubabaishwa, na bila shaka wataendelea kutiwa wasiwasi, na bila shaka kila siku watakuwa wanatangatanga. Ndiyo maana tulisema hivi sasa kuna mapote mengi katika mapote ambayo yanajinasibisha na Uislamu, na kila mmoja anakwambia pote langu ndio Uislamu sahihi. Na tumeona katika darasa iliyopita ya kwamba umma huu utatofautiana, utagawika mpaka yatafika makundi 73. Mtume akasema yote yatakwenda motoni isipokuwa kundi moja tu. Akaulizwa ni lipi? Akasema ma ana alaihi wa ashabi, ni kundi ambalo niko mimi na masahaba zangu, kundi ambalo litakuwa linafanya yale ambayo nimeyafanya mimi na masahaba zangu. Kwa Muislamu anatakiwa awe makini, chochote kinachofanyika uliza kwamba jambo hili kalifanya Mtume, jambo hili wamelifanya masahaba zake. Kama mtu atakwambia Mtume hajalifanya lakini ni zuri, kama mtu atakwambia Mtume hajafanya au masahaba hawajafanya lakini mbona ni jambo jema tu, ni jambo zuri, haliwezi likawa ni zuri muda wa kuwa Mtume hajalifanya. Haiwezi likawa ni zuri muda wa kuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawajalifanya. Kwa kuna mambo mengi ambayo yamezuliwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu bila kupitia durusi kama hizi, bila kupitia kwenye mihadharati mbalimbali, kwa hakika utayumba na mwisho wa siku utafanyishwa mambo ambayo hajayafanya Mtume sallallahu alaihi wasallama wala Allah hajaelekeza kufanya mambo hayo. Kwa hiyo Waislamu tuwe ni wenye kuhudhuria katika durusi kama hizi. Durusi kama hizi zina faida kubwa sana. Leo tutaendelea katika kukisoma kitabu Al-Aqidatu Sahihatu, itikadi sahihi, ambayo ni itikadi ya Ahlu Sunnati wal Jamaa, itikadi ya masahaba wa Mtume, itikadi ya wema waliotangulia. Katika darasa iliyopita Shekhe alikuwa anaelezea baadhi ya makundi yanayojinasibisha na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo Muislamu anatakiwa kuyaepuka makundi hayo, na ndiyo ataendelea leo kuyaelezea makundi hayo. Anasema wa min al-aqaidi al-mudadati lilhaqqi, na miongoni mwa itikadi ambazo zinapingana na haki, ma ya'taqiduhu ba'dhu al-batiniya, ni itikadi ambayo wanaitakidi baadhi ya pote miongoni mwa mapote ya Kiislamu ambalo linaitwa al-batiniya. Wa baadhi al-mutasawwifa, na baadhi ya masufi. Makundi haya mawili, al-batiniya ni pote miongoni mwa mapote ya Kishia, al-batiniya. Na kwa nini wameitwa al-batiniya? Wameitwa hivyo kwa sababu wao wanasema an-nususu ala qismaini, dalili zimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Dalili zimegawanyika katika sehemu kuu mbili, iwe ni dalili katika kitabu cha Allah Quran, au ni dalili katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wao wanasema nusus, dalili zimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza wanasema ni dalili ambazo ni adh-dhahir, ziko wazi, kila mmoja anaelewa, kila mmoja anafahamu Kwamba kama ni aya, aya hii inakusudia nini? Kama ni hadithi, hadithi hii inakusudia nini? Lakini kigawanyo cha pili cha an-nusus wanasema ni dalili ambazo batiniyun, dalili ambazo zimejificha maana yake. La yudrikuhu illa alladhina ikhtasahumullah, hakuna atakayeweza kufahamu dalili hizo isipokuwa ni wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua, ni wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewafundisha wao moja kwa moja. Yani kuna watu ambao wanafundishwa na Allah moja kwa moja, wanachukua dalili kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanachukua elimu kutoka kwa Allah moja kwa moja bila kufundishwa na mwanadamu, maneno ambayo ni ya uongo. Kwa hiyo kikundi hichi ambacho kinaitwa Al-Batinia, hili ni pote miongoni mwa mapote ya Kishia na ni pote lililopotea. Muislamu anatakiwa kukaa mbali na pote kama hilo. Lakini pote la pili, Almutasawifa, masufi. Masufi wamegawanyika katika makundi mengi, wana tarika zao, wana tarika nyingi. Yale matarika yao yote ni mapote ambayo yamepotea. Ni wale watu ambao wao wanamdhikiri Allah subhanahu wa ta'ala na wanaona dhikri ni ibada bora kuliko hata swala. Wanaweza wakaanza dhikri saa hizi hapa mpaka asubuhi, wakati wa swala unapofika wao hata swala hawaswali. Ukimuuliza anakuambia wala dhikrullahi akbar, dhikri ya Allah ndiyo kubwa. Hakuna kubwa, hakuna ibada kubwa kama vile kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hamna ibada kubwa kama vile kumtaja Allah, dhikri. Hata swala hawaswali masufi hao. Min anna ba'dha ma yusammunahu bil awliya, kwamba baadhi ya watu ambao wao wanawaita kwamba ni mawali, yusharikuna Allah fi tadbir, kwamba mawali wanashirikiana na Allah katika kupangilia mambo. Masufi wanaamini hivyo, baadhi yao wanaamini hivyo. Lakini hata hawa albatinia nao pia wanaamini hivyo kwamba kuna watu ambao ni mawalii wanamsaidia Allah subhanahu wa ta'ala katika utendaji, wanamsaidia Allah katika kuyapangilia mambo. Wayatasarrafuna fi shu'uni alalami, na vile vile wanashirikiana na Allah katika kuendesha ulimwengu. Wayusammunahu bil aqtabi wal autadi wal aghawath, na wanawaita majina hayo mengi kwamba hawa ni watu ambao hivi ni vigingi, huu ni msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala, hawa ni watu ambao wananusuru. Wa ghairi dhalika min al-asma'i allati ikhtara'uha lialihatihim, na yasiyokuwa hayo miongoni mwa majina ambayo wameyazua kwa ajili ya miungu yao. Wa hadha min aqbahi shirki fi rububiyyah, anasema na itikadi hii ni itikadi mbaya kabisa katika tauhidu ar-rububiyyah. Wa huwa sharrun min shirki ajahiliyati al-arab, wa huwa sharrun, na itikadi hii ni shari, ni mbaya, min shirki jahiliyati al-arab, kuliko shirki ya wajinga wa Kiarabu. Lianna kufara al-arabi, kwa sababu makafiri wa Kiarabu lam yushriku fi rububiyya, hawakumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika utendaji. Wa innama ashraku fil ibada, na si vinginevyo wamemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Lakini kwenye utendaji unapowauliza wanakuambia ni Allah. Nani anayetupa riziki? Watasema ni Allah. Nani ametuumba? Ni Allah. Watasema hivyo. Wao shirki yao kubwa ilikuwa ni kwa upande wa ibada. Wanapoomba wanaomba pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala Mungu mwingine. Wanaposwali wanaswali kwa kumswalia Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na miungu wengine. Wakana shirkuhum fi hali arraha, ushirikina wao ilikuwa ni wakati wa raha. Wanapokuwa na raha wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Amma fi hali ashidda, ama wakati wa shida, fayukhlisuna lillahi alibada, wanamtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada. Wanapokuwa na matatizo, wanapokuwa na misukosuko, wanarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na wanamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala Allah ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fa idha rakibu fil fulki, pindi wanapopanda katika jahazi wakaingia katikati ya bahari, da'u Allaha mukhlisina lahu din, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtakasia yeye dini. Ya Allah, tunaomba utufikishe salama. Ya Allah, tunaomba utuokoe tusiangamie katika maji. Allah subhanahu wa ta'ala, tunakuomba utuokoe. Wanamtakasia Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma najahum, Allah anapowaokoa wao, ila albarri, akawatoa salama nchi kavu, idha hum yushrikuna, mara wao wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo washirikina wa zamani wao walikuwa wanamshirikisha Allah wakati wa shida. Walikuwa wanamshirikisha Allah wakati wa raha, lakini wakati wa shida hawamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ar-rububiyyatu fakanu mu'tarifina biha lillah wahdah. Ama ar-rububiyya, utendaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, walikuwa wao wanakiri kwamba mtendaji ni Allah subhanahu wa ta'ala, muumbaji ni Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu, peke yake, kama qala subhanahu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wala in sa'altahum, ikiwa utawauliza wao, yani washirikina, man khalaqahum, nani aliyowaumba, la yaqulunna Allah, watasema aliyetuumba ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwauliza kwamba nyinyi mmeumbwa na nani, watasema tumeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala, na akasema Allah katika aya nyingine, qul, sema ewe Muhammadi, man yarzuqukum minas samai wal ardi, sema uambia hao makafiri wa Kiarabu, washirikina wa Kiarabu, ni nani ambaye anakupeni riziki kutoka mbinguni na ardhi? Kutoka mbinguni na ardhini, anayekupeni riziki ni nani? Watasema ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hawasemi riziki hii inatoka kwa masanamu, hawasemi. Hawasemi riziki hii inatoka mapangoni, hawasemi. Hawasemi riziki hii inaletwa na majini, hawasemi maneno hayo. Wanasema anayeturuzuku ni Allah subhanahu wa ta'ala. Am man yamliku sam'a wal absar, au ni nani ambaye anamiliki usikivu na uoni? Wa man yukhrijul hayya minal mayyit, na ni nani ambaye anatoa kutokana na kitu kilichokuwa hai, anatoa kitu kilichokufa, anatoa kitu kilicho maiti. Wa yukhrijul mayyita, na anatoa kitu kilichokufa katika kitu kilichokufa, minal hayyi, na anatoa kitu kilichokufa minal hayyi, kutoka kwenye kitu ambacho kina uhai. Wa man yudabbiru al-amra, na ni nani anayepangilia mambo?
Sayaquluna Allah, watasema anayefanya mambo hayo yote ni Allah subhanahu wa ta'ala. Faqul, sema ewe Muhammadi, afala tattaqun, hivi nyinyi hamumchi Allah subhanahu wa ta'ala? Allah subhanahu wa ta'ala anatoa kitu kilicho hai, lakini kitu hicho kinatokana na kitu ambacho kimekufa, kitu ambacho hakina uhai. Mfano, nani anaweza akatoa mfano? Allah anatoa kitu kilicho hai, kitu chenye uhai, lakini kinatoka kwenye kitu ambacho kimekufa, kinatoka kwenye kitu ambacho hakina uhai. Nani anaweza akatoa mfano? Mfano jamani, leteni mifano. Mfano, yani Allah subhanahu wa ta'ala anatoa kitu chenye uhai, lakini kinatoka kwenye kitu ambacho hakina uhai, kimekufa.
Mfano hata mbegu ya muhindi ile inayooteshwa si inaenda kuoza, lakini inayotokeza inakuwa iko hai.
Sahihi. Ni mfano huko mahala pake. Mbegu ya mahindi ile unaipanda haina uhai, haina hata ukijani kuonyesha uhai wake, lakini ukiipanda baadaye inamea, unatoka mmea uko hai kabisa. Sawa jamani, eh? Lakini pia wayukhriju almayyita min alhayy, na anatoa kitu kilichokufa hakina uhai, lakini kinatoka kwenye kitu ambacho kina uhai. Haya, mfano tena, mfano Mfano nini bwana?
Mfano hapo hapo kwenye mwindi hapo, baada ya kukua yale mahindi, maanake yale mahindi yanakuwa.
Haya, kinyume chake unaweza ukageuza hivyo. Lakini mfano mwingine ni manii. Manii yanatoka kwa mwanadamu, wakati yanatoka yana uhai? Haya hayana uhai. Manii yanatoka kwa mwanadamu ambaye yuko hai, yanakwenda kwa uwezo wa Allah, yanatengeneza kiumbe ambacho kiko hai, lakini wakati yanatoka kwa mwanadamu hayakuwa na uhai, lakini yanatoka kwa mwanadamu ambaye yuko hai, lakini mwenyewe hayana uhai. Mifano hiyo. Amma almushrikuna almutaakhiruna fazadu ala alawwalina min jihatain, ama washirikina waliokuja huko nyuma, washirikina wa hivi sasa wamewazidi washirikina wa mwanzo katika njia mbili. Ihdahuma, njia ya kwanza, shirku ba'dhihim fi rububiyya, baadhi yao kufanya shirki katika utendaji wa Allah, kwamba kuna wanaomsaidia Allah subhanahu wa ta'ala katika utendaji wake, katika kuumba, katika kutoa riziki, katika kuendesha mambo. Allah ana wasaidizi. Wathania, na njia ya pili, shirkuhum fi rakhai wa shidda, washirikina wa hivi sasa shirki yao wanamshirikisha Allah wakati wa raha na hata wakati wa shida pia. Kama ya'lamu dhalika man khalatahum, kama anavyoyafahamu hayo yule ambaye atachanganyikana na washirikina, wasabara ahwalahum, na akaziona zile hali zao, waraa ma yafaluna inda qabri al-Husayn, na wakayaona yale ambayo wanayafanya hawa washirikina katika kaburi la Husaini. Mashia hao wanafanya mambo mengi katika kaburi la Husaini.
Siku hizi wameendelea, wanampaka na simu ya Hussein vile, wana namba yake. Wao wanapiga simu, wanaomba, wanamuomba, Bwana tusaidie, tuna matatizo, tuna nini. Washirikina wa Kishia. Kwa hiyo kuna ambao wanamuona Hussein sio mtu wa kawaida, lakini hata na baba yake vile vile. Nilikuwa nasikiliza kuhusiana na haya mambo ya vita hivi vya Irani na Israeli. Irani anakombora analaita Al-Haidar. Haidari ikiwa limenasibishwa na Ali. Kuna ambao wao wanamuona Ali ni Mungu. Kwa lile kombora walilo nalo hilo wameliita Al-Haidar kwa maana lina maana ya Ali, kwamba huyu ni Mungu. Likienda mahala linakwenda linasambaratisha kabisa. Hao ni mashia hao. Kwa kuna watu ambao wanafanya mambo ya ushirikina katika kaburi la nani? Kaburi la Hussein wal-Badawi. Na kuna ambao wanafanya shirki katika kaburi la Badawi wa ghairihima, na wengineo, fi Misri, katika nchi ya Misri. Wa inda qabri al-Aidarus, na katika kaburi la Aidarus fi Adni, katika nchi ya Aden. Wal-Hadi fi Yaman, na kaburi la Al-Hadi katika nchi ya Yaman. Wa Ibn Arabi fi Sham, na katika kaburi la Ibn Arabi katika nchi ya Sham. Wa Sheikh Abdul Qadir al-Jailani fi al-Iraqi, na Sheikh Abdul Qadir al-Jailani fi al-Iraq. Sheikh huyu alikuwa ni katika Ahlus Sunna wal Jamaa, Abdul Qadir Jailani. Lakini leo watu wamemgeuza, wamemfanya kama vile Mungu. Nyinyi hamjapitia kwenye dhikri. Wakidhikiri kule wanasema aghithna ya Jailani, aghithna, aghithna, tuokoe, tuokoe ewe Jailani. Anayeokoa ni Jailani au ni Allah? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wao wamemfanya Jailani kama vile Mungu wao. Wa ghayruha min alquburi almashhura, na makaburi mengine miongoni mwa makaburi ambayo ni mashuhuri, allati ghallat fiha al'ama, makaburi ambayo wamevuka mipaka watu wengi, wasarafu laha alkathir, na wakayageuza makaburi hayo katika mambo mengi, min haqi llahi azza wa jalla, katika haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakayapa makaburi hayo. Kwa mtu anapokuwa amechelewa kupata mtoto, anakwenda kwenye makaburi hayo kuomba ili aweze kupata mtoto. Mtu anapokuwa amekosa kazi, anakwenda kwenye makaburi hayo anaomba ili aweze kupata kazi. Wanapokuwa watu ni wagonjwa, wanakwenda kwenye makaburi hayo wanaomba makaburi hayo yaweze kuwaondolea magonjwa. Watu wanafanya namna hiyo. Waqalla man yunkiru alaihim dhalika, na ni wachache miongoni mwa watu ambao wanayakemea mambo hayo. Wayubayinu lahum haqiqata at-tauhidi, na kuwabainishia watu uhakika wa tauhidi, alladhi ba'atha Allahu bihi nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallama, tauhidi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma kwa tauhidi hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa man qablahu, na wale waliokuwa kabla yake, minar rusuli alayhimus salatu wassalam, miongoni mwa mitume ziwe juu yao rehma na amani. Fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Shekhe anasema maneno hayo kutokana na kwamba watu wanaolingania tauhidi ni wachache, watu wanaowakataza watu mambo ya kishirikina ni wachache, lakini wengi mwa watu ni washirikina, wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio hao ambao wanaomba mapango, ndio hao ambao wanaomba makaburi, ndio hao ambao wanakuwa na masanamu wanayaomba, ndio hao ambao wanawaomba mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Sheikh anasema wanasaluhu subhanahu, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yaruddahum ila rushudihim, awarudishe kwenye uongofu wao, wa an yukthira bainahum du'ata alhuda, na Allah azidishe kati yao walinganizi wanaolingania uongofu, wanaolingania tauhidi, wanaowakataza watu na kuwatahadharisha na shirki. Wa an yuwaffiqa qadata almuslimina, na awawafikishe viongozi wa Kiislamu wa ulamaahum, na maulama wao, limuharabati hadha shirki, kuipiga vita shirki hii, walqadai alayhi, na kuimaliza kabisa. Innahu sami'un qarib, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusikia na yuko karibu pamoja na sisi. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika kila mmoja katika sisi anatakiwa awe ni mwenye kulingania tauhidi na awe ni mwenye kuwakataza watu na kuwatahadharisha watu na shirki kwa lugha nzuri, kwa hikma, kwa busara, ifikie mahala watu waweze kuachana na ushirikina. Japo hivi sasa unapolingania tauhidi watu wanakushangaa, unapowakataza watu na kumshirikisha Allah watu wanakushangaa, jamii na kushangaa, kama vile unaleta jambo jipya. Muislamu, hilo lisikuogopeshe. Lingania tauhidi na wakataze watu na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min al-aqaidi al-mudadati lilaqidati sahihi, na miongoni mwa itikadi zinazopingana na itikadi sahihi, fi babil asma'i wasifati, katika mlango wa majina na sifa za Allah, aqaidu ahli albid'i, ni itikadi za watu wa bid'a, watu wazushi, minal jahamia, miongoni mwa jahamia, wal mu'tazila, na mu'tazila, wa man salaka sabilahum, na yule atakayefuata njia yao, fi nafyi sifati llahi azza wa jalla, katika kupinga sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, wa ta'tilihi, na kuziharibu sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanahu, Allah ametakasika, min sifati alkamali, wanaharibu zile sifa ambazo ni za ukamilifu. Wa wasafahu azza wa jalla bisifati almadumat, na wakamsifu Allah subhanahu wa ta'ala na sifa ambazo ni adimu, waljamadati, na sifa za vitu ambavyo ni vigumu, walmustahilati, na vitu ambavyo haviwezekani. Ta'ala Allahu, ametakasika Allah, an qawlihim, na maneno yao, uluwan kabira, kutakasika kuliko kukubwa kabisa. Kwa hiyo aljahmia walmu'tazila pia ni katika mapote, ya Kiislamu ambayo ni mapote ya kibid'a, makundi ya kibid'a. Wanadai kwamba ni Waislamu, kwa hakika wao si Waislamu. Mu'tazila miongoni mwa itikadi zao, wao wanaamini ya kwamba Qur'ani ni makhluqa, Qur'ani ni kiumbe. Mu'tazila hao, hili ni pote miongoni mwa mapote ya Kiislamu. Wao wanaamini ya kwamba Qur'ani ni nini? Ni kiumbe, sio maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi ahlu sunnati wal jamaa tunaamini ya kwamba Al-Qur'anu kalamullah, tunaamini ya kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yawezekana ulikuwa hujawahi kusikia kwamba kuna watu ambao wanasema Qur'ani ni kiumbe. Inawezekana ulikuwa hujawahi kusikia, lakini kwa kupitia durusi kama hizi unafahamu ya kwamba kuna watu wanaosema Qur'ani ni kiumbe. Katika zama zao kuna muda walikuwaga wana nguvu, dola, walikuwa wanaiendesha dola wao. Yeyote anayesema Qur'ani ni maneno ya Allah anapigwa na kuteswa mpaka useme Qur'ani ni makhluq, Qur'ani ni kiumbe. Kwa mapote kama hayo Muislamu anatakiwa akae nayo mbali na ajiepushe na mapote hayo, ili asije akawa ni mwenye kuingia katika mapote ambayo ya kibida, makundi ambayo ni ya kibida. Mwisho wa siku utakwenda kuingia katika adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayadkhulu fi dhalika man nafa ba'd sifati, na vile vile wanaingia katika hilo, yani wanaingia katika mapote yaliyopotea, wenye itikadi zilizopotea, itikadi mbovu. Man nafa ba'd sifati, atakayepinga baadhi ya sifa za Allah, wa athbata ba'daha, na akathibitisha baadhi ya sifa. Baadhi ya sifa wanakubali na baadhi ya sifa wanazikataa. Hawa vile vile ni katika mapote yaliyopotea. Muislamu unatakiwa uwe na tahadhari nao. Kal ashaira, kama vile pote hili ambalo linaitwa al ashaira, fa innahu yalzamuhum fima athbatuhu, hakika inawalazimu wao katika sifa ambayo wameithibitisha, mina sifati, miongoni mwa sifa, nadhiru, yani mfano, ma farru minhu, wa kile walichokikimbia, fi sifati, katika sifa, allati nafauha, sifa ambazo wamezikataa na kuzikanusha. Wataawalu adillataha, na wakabadilisha dalili zake. Fakhalafu bidhalika aladilla as-sam'iyya, wakaenda kinyume kwa hilo, wakaenda kinyume na dalili as-sam'iyya wal aqliyya, dalili za kusikia, dalili za kiakili. Watanaqadhu fi dhalika, na wakagongana katika hayo, tanaqudan bayinan, kugongana ambako kuko wazi kabisa. Amma ahlu sunnati wal jamaa, amma ahlu sunna wal jamaa faqad athbatu lillahi subhanahu wa ta'ala, wamemthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala ma athbatahu linafsihi, sifa ambayo ameithibitisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala, au athbatahu lahu rasuluhu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, au sifa ambayo amemthibitishia yeye Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, min al-asma'i was-sifati, miongoni mwa majina na sifa, ala wajhi al-kamali, tena kwa njia ambayo ni kamilifu. Wanazzahuhu, na wakamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, an mushabahati khalqihi, na kumfananisha na viumbe wake, tanzihan barian, tena kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala ambako kuko mbali, min shaibati ta'til, kutokana na ubaya wa kuharibu sifa za Allah au kuharibu majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'amilu bil adillati kulliha, wakazifanyia kazi dalili zote, walam yuharrifu, hawakubadilisha, walam yu'attilu, na wala hawakuharibu, wasalimu min at-tanaqudhi, na wakasalimika na migongano, alladhi waqa'a fihi ghayruhum, migongano ambayo wamedumbukia katika migongano hiyo watu wengine, kama sabaka bayanu dhalika, kama ilivyotangulia ubainifu wa hilo. Wa hadha sabilu najati, na hii ndiyo njia ya kuokoka. Wasaadati fi dunya wal akhirah, na kupata utukufu duniani na akhira. Wa hadha siratul mustaqim, na hii ndiyo njia iliyonyoka. Alladhi salakahu salafu hadhihi al-umma, njia ambayo waliifuata salafu wa umma huu, wa aimatuha, na viongozi wao. Walan yusliha akhiruhum, hawatotengemaa wa mwisho wao, yani mwisho wa umma huu, illa ma salaha bihi awwaluhum, isipokuwa kwa kukifanya kile ambacho kiliwatengeneza wale wa mwanzo. Wale wa mwanzo walitengenezwa na nini? Wa huwa ittiba'ul kitabi wa sunna, nayo ni kufuata kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'an, na kufuata sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa tarku ma khalafahuma, na kuacha yote ambayo yanakwenda kinyume na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibatu fillah, kuokoka na makundi haya yote, Muislamu anatakiwa kushikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na suna za Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Kama ni aya, ielewe kama alivyoielewa Abu Bakari, ifahamu kama alivyoifahamu Umaru, ifahamu kama alivyoifahamu Uthman, ifahamu kama alivyoifahamu Ali, ifahamu kama alivyoifahamu Ibn Abbas. Lakini leo mtu anaweza akaja na aya akaisoma aya kwamba aya hii inatetea jambo fulani. Ni lazima tuangalie kweli aya hiyo inahusiana na jambo hilo, kwa sababu wakati mwingine mtu analeta dalili sio mahala pake, anailazimisha iingie katika mahala hapo. Na hili alilijua Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio maana alisema man fassara alqur'ana bira'yihi, atakayefasiri Qur'ani kwa rai yake, kwa uoni wake, kwa fikira yake, falyatabawwa maq'adahu minan nar, ajiandalie makazi yake motoni. Kwa Muislamu anatakiwa awe na tahadhari kubwa, asifasiri Qur'ani kama anavyotaka yeye, asifasiri maneno ya Allah kwa uoni wake na kwa mawazo yake. Ifasiri Qur'ani kama walivyofasiri maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kama alivyofasiri yeye mwenyewe Mtume, lakini pia kama walivyofasiri maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kushikamana na kitabu na sunna, hizi ni taa mbili ambazo Muislamu anatakiwa kushikamana na taa mbili hizi. Itakuwa ni jambo la hatari na itakuwa ni jambo la aibu Waislamu kupotea na hali ya kuwa wana nuru mbili, kupotea na hali ya kuwa wana tochi kuu mbili. Unaonaje mtu kama atakuwa anatembea ana tochi yake inamulika vizuri, tena tochi sio moja, ana tochi mbili na zote zina mwanga mkali, anatembea kwenye giza, alafu pamoja na taa mbili alizokuwa nazo bado anadumbukia katika mashimo, bado anaingia katika vichaka, bado anaingia katika miba, anaumizwa na miba na visiki. Mbona na taa mbili zinawaka vizuri? Kinachokufanya uingie kwenye mashimo na kwenye vichaka ni nini? Watu watakushangaa. Ndiyo hali ya Waislamu wa leo hii. Waislamu wana nuru mbili, wana Qur'an, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Lakini pia wana sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini bado watu wanafanya mambo kinyume kabisa na anavyoelekeza Allah, kinyume kabisa na anavyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila jambo la ibada unatakiwa ulifanye kama alivyoelekeza Allah na kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuhusiana na swala, Mtume anasema sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Ina maana kama utaswali kinyume na alivyokuwa na swali Mtume, swala yako hiyo haitokubaliwa na Allah. Unatakiwa uswali kama alivyokuwa akiswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi hatujamuona Mtume, hatujamuona Mtume, hatujaona swala ya Mtume. Tunatakiwa tuisome tuweze kuijua swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwaje. Kama hausomi hautaweza kuijua swala ya Mtume, wewe utakuwa unajiswalia tu. Kwa Muislamu anatakiwa akae darasani asome, ajue namna ya swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Sio swala tu, hata katika ibada zingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi ibada zenu. Ibada zote tuchukue kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo lolote ambalo ni ibada tuchukue kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume anaelekezaje kunako na ibada hiyo, au yeye mwenyewe aliifanyaje ibada hiyo. Leo kuna mambo mengi ambayo tumeingiziwa na Mayahudi na Manaswara, na mambo hayo hayako katika dini, na unapoyapinga inaonekana kwamba wewe ni mtu mbaya. Unapoyapinga inaonekana kwamba wewe ni mpinzani. Mfano, leo harusi nyingi za Kiislamu hazifanyiki Kiislamu. Watu wameingiza mambo mengi ambayo hayapo. Harusi haiwezekani ikaitwa ni harusi mpaka iwe na mziki. Yaani ili iwe ni harusi imefana vizuri, watu wanaisifia kwamba harusi ya fulani ilikuwa ni bonge la harusi, iwe na nini? Iwe na mziki. Tena mziki wenyewe unaenda kukodishwa kwa hela nyingi kweli. Watu wanakodisha mziki mpaka shilingi 500,000 mziki. Lakini shekhe aliyokwenda kufungisha hiyo ndoa hata nauli hapewi. Lakini watu wanakwenda wanakodisha mziki kwa hela nyingi, kwamba ionekane kwamba hii ni harusi, harusi hii ilikuwa ni bonge la harusi. Na sasa hivi watu wameendelea zaidi. Sasa hivi kwenye harusi kila mmoja anapotaka kutoa zawadi anaandaliwa wimbo wake, kwamba mimi bwana nitaingia na wimbo fulani. Kwa hiyo watu wanaorodhesha pale, fulani atakapotaka kuingia au kikundi fulani kikitaka kuingia kutoa zawadi watawekewa mziki fulani. Na wasiokuwa Waislamu, mimi ni Mkristo, nataka nikiingia pale niwekewe kwaya, na nataka niwekewe kwaya fulani. Inaandaliwa kwa ajili ya kikundi fulani, inaandaliwa kwa ajili ya mtu fulani. Na sitoingia kutoa zawadi mpaka niwekewe nini? Kwaya. Waislamu wamefikia huko kwa kutafuta hizi zawadi. Kama zawadi hizi zinatufikisha huko, si bora ziachwe? Kama zawadi hizi zinatupelekea mpaka tunamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, si bora ziachwe? Harusi haiwezekani ikaonekana ni bonge la harusi mpaka kuwa na mchanganyiko kati ya wanaume na wanawake wacheze pale. Hii ndio bonge la harusi.
Lakini unaposema kwamba bwana harusi hii hapata kuwa na mchanganyiko wa wanaume na wanawake, watu watalani, watu watatukana, watu watasema kwamba harusi haitonoga mpaka kuwa na mchanganyiko. Hapo ndiko tulikofikia Waislamu. Jamani, Mtume si aliozesha? Maswahaba si waliozesha? Wema waliotangulia si waliozesha? Lakini pia madhehebu yote, hakuna dhehebu ambalo linakubaliana na mziki. Madhehebu yote, na madhehebu ambayo watu wanayategemea huku kwetu, madhehebu yako manne. Katika madhehebu haya yote hakuna imamu ambaye anajuzisha mziki. Sasa sisi huwa tunapiga mziki na tunaweka mziki katika sherehe ya Kiislamu, tunatoa wapi? Maelekezo hayo tunayapata wapi? Muulize Muislamu kwamba hili wewe unaling'ang'ania na kulitaka, tunatoa wapi jamani? Kuna mahala tulienda tukapinga, mtu anasema jamani, jamani, mimi nawaombeni, nimewaelewa sana, lakini jambo hili lisianzie hapa kwangu, la kukataa mziki lisianzie hapa kwangu, acheni. Kama mtaendelea kukataza basi lianzie sehemu nyingine, lakini lisianzie kwa nyumbani kwangu. Ili harusi iwe nzuri, bwana harusi na bibi harusi wawekwe pale hadharani. Binti wa Kiislamu ambaye yawezekana amejistiri miaka nenda rudi, yuko ndani ya hijabu, lakini siku ya ndoa yake anawekwa wazi pale. Na mtu mwingine anasema siko tayari kutoa zawadi mpaka nikampe mkono, mwanaume huyo, mpaka nikampe mkono bibi harusi. Kama mnahitaji zawadi, bwana harusi akae sehemu nyingine, bibi harusi akae sehemu nyingine. Bwana harusi anakuwa na wanaume, bibi harusi anakuwa na wanawake. Katoeni zawadi huko. Hakuna atakayeleta zawadi hata mmoja. Kwa ndugu zangu katika imani, mambo haya kama yamefikia mahala yanaharibu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuachaneni na haya mambo ya zawadi. Kwani lazima utoe zawadi bwana? Kwani lazima upewe zawadi? Tuachane na mambo haya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mambo mengi Waislamu wamekuwa wakiiga, kwa kuwa manaswara wanakuwa wanaweka miziki katika sherehe zao, na Muislamu naye pia anataka aweke mziki katika sherehe yake. Wasiokuwa Waislamu wanataka kuchanganyikana katika sherehe zao, na Muislamu naye anataka katika sherehe yake wanaume na wanawake wachanganyikane. Mbaya zaidi, utakuta ameita watu wengi, na wengine ni wafanyakazi wenzake. Unafanya kazi mfano labda TRA kule, sio Waislamu, wao kinywaji wanahitaji pombe, kunakuwa na budget hiyo ya pombe katika harusi ya Muislamu. Unajua bwana, katika sherehe hii kuna mchanganyiko, kuna ambao wanakunywa pombe, kuna ambao wanakunywa soda. Kwa hiyo wote tunatakiwa tuwaangalie. Muislamu anaweka pombe katika sherehe yake. Haya mambo yako kwa Waislamu. Na Waislamu wanazidi kupotea zaidi kwa sababu hawaisomi dini yao na wala hawana uchungu na dini yao. Ndio maana inafikia mahala wanafanya mambo kama hayo. Wakati mwingine wanamsubiri shekhe anafungisha ndoa vizuri. Shekhe anafungisha ndoa, baada ya kumaliza kufungisha ndoa pale, shekhe anamwambia bwana shekhe, unaweza ukaendelea na kazi zako bwana, wewe nenda ukaendelea na majukumu yako. Huku nyuma yanayofanyika ni mambo ya hatari. Sasa kama mmeamua kufanya sherehe ya Kiislamu, ifanyeni Kiislamu. Kama mmeamua kuifanya ya kikafiri, fanyeni kikafiri kabisa. Kuna haja gani ya kuchanganya changanya mambo? Kwa mashekhe nao wanatakiwa wao wana msimamo, lakini pia wao wanakanya mambo haya kwamba jamani, mambo kama haya hayafai.
Yeye aondoe dhima, azungumze kabla hajaondoka. Mziki katika sherehe ya Kiislamu haufai. Mchanganyiko katika sherehe ya Kiislamu haufai. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ibada zote tufanye kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallama, tufanye kama walivyofanya maswahaba, tufanye kama walivyofanya waja wema waliotangulia. Tukifanya hivyo kwa hakika tutapata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni jambo gumu kweli, lakini ukiamua kulisimamia utatoboa. Ukiamua kulisimamia kwa ajili ya Allah, ukawa na msimamo, utatoboa. Lakini kinyume na hapo, kwa hakika unaweza ukaingia katika madhambi makubwa na mwisho wa siku ukaingia katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka hapo utakuwa tumefikia mwisho wa darsa yetu ya leo. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.